Wewe, yani mpaka sasa hatujafika tu nyumbani. Wewe mtoto umenipitisha leo njia gani? Mbona
Baba si ulipeleka si ndo hapa sasa.
Ah.
Sasa nini jamani, mnafanya kusikia toka kule mnabishana bishana. Jamani, sasa mume wangu ndo nini mambo hayo? Toka kule ninasikia mnabishana bishana.
Wewe Isa wewe. Wewe kweli hebu acha fimbo hii. Ah. Unajua huyu mtoto bwana wewe leo unashangaa amenipeleka mimi sehemu ambazo sijui kabisa.
Amekupeleka wapi sasa?
Mimi nashangaa tu kwenye mabondi na jikwaa na jikwaa. Ya
Kwani leo ulimpeleka wapi baba yako?
Mimi silipeleka hata shilingi kwenye maduka ya Waarabu hayo.
Ah, mimi nilimwambia hivi. Tikitoka msikitini pale, sawa? Nizungushe kwenye maduka ya Waarabu yale yote timalize. Tinakuja kwa Wahindi pote timalize. Ile yote imepita kwenye maduka ya Wayao.
Ha?
Mamu Wayao wabaili wewe.
Ah, sasa unaanza utani utani
Yaani
Hii baba safi.
lakini
wewe bwana wewe ndugu zako wewe wabaili sana. Kuja ndiyo kuna babu mmoja hivi nilivyomuona tu yule ana mahela
Muongo.
wewe ulimuona umemuonaje?
lakini
Wewe ulimuonaje?
Yaani baba umeona?
Eh?
kwa muone kwa sababu unajua sisi walemavu wa macho sauti tunajua kabisa huyu mtu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Yaani wewe umeanza utani utani tu na yaani wewe Wayao bila kuwatajataja, lakini ndio umeenda huko huko Wayao ulitisika.
Hesabu mauzo, hesabu mauzo mama, hesabu tumepata shilingi ngapi leo?
Sasa mauzo yenyewe sikia mauzo
Hizi zitakuwa 10,000 10,000.
10,000 10,000. Wewe utegemea hiyo.
Alafu huyu mtoto huyu umsache na kumsache. Ni mzeweka wapi? Mmeshamaliza?
We, ina maana bado hujaanza kumwamini sasa mtoto yule yani.
Ah, watoto hao wanachanga kuonga hawa. Umwambie kabisa huyu kwa sababu aka katoto aka na mtindo mmoja aka unashangaa kanaweza kakachukua hela kuwapa wanawake hapa. Ah, mi watoto hao nini? Hebu shika hela.
Mbona bado mdogo jamani, mambo hayo sio mazuri. Ah, unitabiria unamtabasha atakuwa anamsadifu baba yake, maana baba yake na yeye si moto moto hivyo.
Dogo wapi watoto wa siku hizi hao? Ah, ilikuwa zamani, siku hizi niache nimepunguza mimi.
3, 4, 5.
Alafu na banja sana wiki.
Hapa umepata shilingi 11,400.
11,400.
Eh, ndio nikapatikana.
Na hapa itakuwa na tulivyoenda hospitali pale wametuambia shilingi ngapi pale? Shilingi elfu walituambia shilingi 10,000 na ngapi wale? 15, 10 na 30, kumbe nimepata.
Oh, sasa zingine mbona
Leo nilipata leo.
Sasa nyingine kwa
sizioni?
Si ndio ile ambayo tumenunulia nani zile? Hiyo siri yangu mimi. Wewe nilipokuacha ndani pale nje pale ufike kuna kitu ndio nikufanya.
Ah.
Mimi tunajua mimi na mama yako. Nimemletea bwana mama yako bwana magonjwa huyu na jana matatizo.
Wewe una ninilia tu hii Biblia ujue kama Biblia hii huyu kaifanyaga hivi hiyo. Kwa nini uiheshimu? Hebu peleka ndani huko. Peleka huko kwa saizi maana kukaa kaa na wazee wazee kwenye sehemu mmoja sio nzuri.
Kwanza mimi nakaambiaga kila siku tinapokuwa tumefika nyumbani nipo na mke wangu niache.
Ameenda.
Naweza ni ameshaondoka.
Ameondoka ndio na.
Unajua kuna muda mwingine na nashindwa natamani kuweka busu lakini nashindwa. Mke wangu bwana, janga lako lile uliniambia lile.
Eh.
Sijui yani kweli hapo tunaamini kwamba kweli unaweza ukaishi na mtu kwa muda mrefu alafu mkazoeana. Sawa mke wangu?
Mhm.
Si uliniambia kwamba naweza kuishi kama unioni wewe.
Ndio sikuoni, kwani uongo?
Ndio dawa yako nimeenda kupata, ndio maana nikakwambia kuna hela, kuna niliingia ndani huyu mtoto nikamwambia nipeleke hospitali. Alivyonipeleka hospitali, alafu nikamwambia niingize tu kwa doctor. Ameniingiza kwa doctor, yeye nikamwambia baki nje. Angeniuliza maswali. Jaribu miwani. Vaa. Kwanza ndio maana
Sasa mimi wangu mimi mambo haya mbona sina ubinaye mimi mambo haya kuvaa mambo haya.
vaa kwanza. Sasa wewe unabishana nini wewe vaa kwanza? Yaani hapo nimeamini kweli mke wangu wewe unanipenda. Na mkishaishi kwa muda mrefu mtu na mke wake lazima mtafanana.
Ah, fanana nani wewe mimi nakukataa kabisa. Ah.
Sasa wewe umesema mimi hapo vipi unaanza unaniona?
Nimevaa.
Unaniona?
Kwa nini sikuoni? Ninakuona si wewe wapo.
Sasa hapo ndo dawa yako ni. Sasa hiyo wewe ulisema unioni. Jamani ukasema wewe dawa yako ipo nazunguka kwa dokta. Naenda kukununulia miwani ya kuona.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe mimi kuniona ninakosema mimi ninachosema mimi sikuoni. Mimi sikuoni. Si kama unapomkafikiria wewe. Wewe unafikiria vibaya. Eh? Mimi wewe nisikuona wakati humu kila siku tunaonana onana humu nisikuone kwa ajili ya nini? Lakini ninachosema hiki, wewe mimi ndani humu mimi sikuoni. Eh?
Sasa wewe unioni namna gani wewe?
Kwani
Wewe tunalala kitanda kimoja. Tunakula pamoja. Kila kitu tunafanya pamoja. Mimi sikuoni kwa sababu macho yangu mabovu. Mimi mlemavu. Wewe unione unaniambia Kumbe unaniona umenisababisha mimi nimeenda kutoa tena 15,000 kununua miwani.
Sikiliza sasa, sikiliza hapo hapo. Maana wewe usijifanye kama mjanja mjanja. Wewe mimi nyumbani kwangu ulinitoa kwa sababu gani? Maana ulinitoa kwa baba yangu na mama yangu ukanileta nyumbani kwako. Ulikaniletaga nyumbani kwako pale kuja kufanya nini?
Kula wewe unakula huli.
Kwa hiyo mimi nyumbani kwangu nilikuwa sili ugali.
Kuvaa unavaa uvai.
Nyumbani kwangu nilikuwa sivai.
Wewe labda unavuta nini? Choo ndani sijachimba choo.
Nyumbani kwangu chooni nilikuwa siendi. Nilikuwa naenda.
Wewe unavuta wewe bodi lako silipo hivi hivi limepungua limeongezeka.
Sikia nikwambie, hata usinizungushe. Ninakwambia. Mimi ninapomaanisha kwamba wewe mimi ndani sikuoni, ina maana wewe mimi na wewe na mimi, maana tusiongee sana hapa, tuko nje. Wewe na mimi mara ya mwisho kukutana ndani mule, yani kufanya ndani mule, mara ya mwisho lini?
Kufanya ni na kukutana wewe kila siku mbona tumekutana.
Nasema hivi kufanya, sio kukutana, kufanya mara ya mwisho pale kitandani pale kanchezo kale niko mtokeaga nyumbani huko kuacha wazazi baba na mama yangu kukufuata pale kale kanchezo mara ya mwisho.
Sasa Mama Isa, mbona unanitia aibu pa watu? Huyu mtoto tumempata pataje? Wewe mimi sija kufanya kitu, hatujafanya kitu mpaka mtoto amepatikana huyu.
Mtoto ana miaka mingapi yule? Mtoto ana miaka mingapi yule? Mtoto saizi ana miaka 14.
Kumbe wewe unakaa unafikiri ndio unaongea kuhusu kufanya matusi.
Sasa wewe ulikuwa unajua kufanya nini? Haya, niambie mara ya mwisho.
Sasa wewe ulikosa ulikosa kuniambia.
Wewe mwenzangu kuna kamchezo. Wewe kuna kamchezo, ninajua kuna sehemu wewe unaenda.
Sasa wewe tatizo ulikuwa unaniambia vibaya, unaponiambia unioni, mimi nikajua kuniona tu hivi hivi kama nilivyokuwa mimi sioni mtu. Kumbe sasa wewe vitu vingine wewe ndio unaviona, kwani usione vicheza unavichukua?
Sasa ni vichere nivichukua, wewe ulipo hapo unakuja pale umevaa unavaa nani ile ya ndani ile.
Eh.
Unakuja unavaa bukuta.
Eh.
Unakuja unavaa suruali.
Eh.
Haya, hai hivyo ulivyo. Sasa mimi wewe unafikiri mimi wetu unacheza cheza na cheza na cheza ngapi?
Kumbe wewe unakuwaga na wewe una kiu.
Unakuwa pale.
Mimi nikajua kiu huna, hebu twende ndani. Twende tukamali. Sasa kama hivyo mbona mimi naweza?
Yaani wewe una matatizo. Huu mchezo mimi iwa mwanzo na mwisho. Mimi nilitoka nyumbani niliyafuata mambo hayo.
Ndani zile nimeweka wapi? Ndani zile nimeweka wapi?
Sasa wewe dada za nini wakati tunaingia ndani bwana wewe?
Aye, twende. Kumbe sasa wewe kama una kiu, useme mume wangu na mimi na kiu.
Sasa wewe unakataa, si unakataaga wewe unabisha bisha.
Mimi si kwamba kukata kuchoka wewe.
Yaani mtende ule mbishi wewe.
Kuzunguka mchana kutwa nazunguka, mchana kutwa nazunguka. Sasa usiku tena uanze kunisumbua sumbua. Twende nikamalize.